Je, sikukuu hii ni ibada kwa wenzetu? Jawabu, naam, ibada kwa wenzetu. Ahibana fillah, we Muislamu unaitakidi Allah hana mtoto. We Muislamu unaitakidi Allah subhanahu wa ta'ala hana anayefanana naye. Leo kabisa Muislamu unashededea sikukuu zisizokuhusu. Muislamu unafurahia kabisa sikukuu pasi na kujua. Mtume anasema almaru maa man ahabba, mtu atafufuliwa na vile anavyopenda. Ikiwa wewe unaona kwamba ndiyo mapenzi hayo, na wewe pengine uchinje katika sikukuu zao, na msaada yote msaidie, mkopeshe, fanya naye biashara, nunua kwake, uza kwake, majambazi wamekuja, msaidie, mpende katika mapenzi yale ya kidunia, amtakie kuwa hongera katika kitu chako ulichokipata, vyote vifanye. Lakini hisabu dini, hisabu au akaunti ya mambo ya dini, huko sasa simama. Sikiliza, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqalu ittakhadha arrahmanu walada, Manasara wao wakasema Allah subhanahu wa ta'ala amejifanyia mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia laqad ji'tum shay'an idda, nyinyi mmeleta kitu ambacho ni kibaya mno, maneno makali haswa mabaya. Ubaya wake mbingu zinakaribia kupasuka pasuka kwa ajili ya maneno haya. Watanshaqu al-ardu, na ardhi naye kukatika kupasuka pasuka. Lakin watakhiru aljibala hadda, na majabali nayo kugeuka vipande vipande. Kwa nini? Kwa nini inakuwa hivi? Antau lirrahmani walada, kwa kitendo cha kukiri na kusema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtoto. Maana wengine wanasema hawa wasiokuwa Waislam time nyingine wanakuja mpaka misikitini. Ehe, kwa hiyo unataka kutuambia na wewe unataka kwenda kanisani? Kwa hiyo na wewe unataka kutuambia unaenda unataka kwenda kwenye sinagogi? Na wewe unataka kutuambia unataka kwenda kushiriki na ibada ya kishirikina? La wallah, wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Itakuwa ni ajabu kwa Waislamu wanayasikia haya na bado wanayapenda, wanayasikia haya na bado wanawanunulia watoto zao nguo za eti za sikukuu, wanayasikia haya na bado wanatia pamba, tia pamba, tia pamba. Almaut qarib, mauti ya karibu, almauti yati baghtata, mauti yanakuja ghafla. Wallahi, nini utakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala?
Hii ni tvImaantz Tanzania. Elimu bila mipaka.